Pampers.
Bwana Spika, tangu nilikuwa kijana mpaka sasa ni mzee, mimi sijaiona rais mwenye hana ndugu, hana dada na hana baba.
Ana mtoto.
Mimi nataka kuuliza hawa watu wenye walileta Ruto, mlitoa huyu mtu wapi?
Wapi? Watu waambie.
Mama wa William Ruto tunamjua. Sijaisikia William Ruto hako na ndugu yake. Sijaisikia William Ruto hako na dada yake. Sijaisikia William Ruto yuko na mjukuu. Mimi nauliza William Ruto, kwani wewe ulitoka juu ukaanguka chini? Ama ndio sababu shetani tulichukua, ndio sababu unatuhangaisha hivi? William Ruto kabla NATEMBEYA sijui nani umesema Eugene. Kabla Eugene atuonyeshe bibi yake, na wewe tuonyeshe mahali babako yupo.
Eugene. Ako.
Tuonyeshe ndugu zako wako wapi?
Wako wapi? Matata zako kwa wapi?
Tuonyeshe madada zako wako wapi?
Wachukua kwa wapi?
Tuonyeshe wewe uko na watoto wakubwa kuniliko, tuonyeshe wajukuu wako wako wapi?
Wachukua kwa wapi?
Ukishawaona na sisi tutakuonyesha bibi ya Eugene Wamalwa.
Thank you. Bunge la Mwananchi, Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Asanteni sana. Nataka niwashukuru kwa kufika. Hii ni Bunge la Mwananchi Western Edition. Mimi ni speaker, naitwa Sakwa, speaker wa Bunge la Mwananchi. Kwa hivyo nitasema neno moja alafu nitaalika Prime Minister Orata, naye ataendelea kumleta rais na kikao kitaendelea. Mimi nataka kusema kuhusu insecurity katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa na visanga ambazo hazifurahishi, na most of the time tunalaumu Rais William Ruto, lakini kuna watu ambao wamepewa kazi ya kufanya kulinda nchi hii. Tuko na mheshimiwa anajiita Murkomen, waziri wa Interior. Tuko na Kanja, tuko na kikundi Raymond Omolo, tuko na kikundi wanaitwa intelligence, kinaitwaje?
National Intelligence Service.
National Intelligence Service. Kazi yao ni gani? Kama kweli watu wanaweza sikwa kwa shimo moja, watu zaidi ya 30, na tuko na hizo vitengo zote, hizo vitengo zinafanya kazi gani? Mnataka William Ruto atoke kule State House akuje afanye hiyo kazi? Mimi nataka nikwambie William Ruto, futa Murkomen kazi. Huyo mtu anajiita IG, fukuza yeye. Hicho kitengo cha uchunguzi hicho, futa kila mtu, uajiri watu ambao watafanya kazi na kulinda wananchi. Mambo na insecurity Kenya imekuwa mbaya kabisa. La mwisho, huyu mtu anatembea anajiita former Chief Justice Maraga. Wewe unasema kwamba ukipewa nafasi ya kuwa rais wa nchi hii utatoa ufisadi. Kesi zimekuwa zikikuja kwa ofisi yako, kwa bench, ukifukuza wafisadi ukisema hauna ushahidi wa kutosha. Wanaleta, wanashtaki, wanashika mtu, anaapili kesi, inafika huko unasema hakuna ushahidi wa kutosha. Hakuna mtu mwanasiasa yoyote ulifunga kama mfisadi. Leo hii unatuambia kwamba ukiwa rais utaondoa ufisadi. Utaondoa ufisadi aje? Utatoa wapi ushahidi wa kutosha ukiwa rais? Wewe ndio ulikuwa mfisadi ambao ulikuwa unapewa pesa na mkono ya nyuma na wanasiasa, ukitoa kesi kotini kwamba haina ushahidi wa kutosha. Karibu bwana.
Mimi naitwa Mheshimiwa Evans Orata, mimi ndo waziri mkuu wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Naenda moja kwa moja hadi kwenye mada yangu ya siku ya leo. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kuambia serikali na wananchi kwa ujumla, hata sisi watoto wa kiume tuna manufaa katika nchi ya Kenya na tuko na haki katika nchi ya Kenya. Haiwezi tu kuwa eti mtoto msichana akipatwa katika katatizo kidogo mnamwakika huko kama watu wenye mlikuwa mnamlala. Nataka kuambia Mheshimiwa Sonko, shame on you. Kuna yule kijana alichomwa na maji mwezi uliopita, akachomwa na maji na mwanamke, lakini serikali haikuchukulia maanani katika jambo hilo. Sisi watoto wa kiume tumemwagilia tu ka acid tu kidogo, ka acid tu, mna arrest huyo kijana kwa sababu ya haki yake. Pia anasikia uchungu investing in somebody kwa hiyo miaka yote, alafu anakutoka.
Alafu ka acid kidogo mnamshika kama yeye ni mwizi. Na yule mwenye alichoma yule mwanaume, wanaume wawili wamechomwa last month. Hakuna mwanasiasa yoyote ambaye alienda kumtembelea mtoto wa kiume katika hospitali. Mbona tu wasichana ndio wanakuja kutembelea kwa hospitali, mara Sonko ndo huyo, mara sijui nani ndo huyo, mara sijui nani ndo huyo, wanakuja kwa hospitali, sijui kuwatembelea, sijui kufanya nini. Viongozi wa Kenya muache ukabila. Hiyo ni kama ukabila. Manake sisi vijana hatuna nguvu. Sisi wa kiume hatuna nguvu. Eti wewe kama ni msichana ukipatwa na tatizo, watu wanakuja. Unaona? Hiyo msichana hata sitaki kukuombea mabaya, lakini serikali, mama mnataka kuua huyo msichana ama msichana huyo msichana ako na hidden agenda na tujui. Kwa sababu haiwezi kuwa tu mtoto msichana atamepata na katatiza amechomwa na ka acid, mnamwagika huko kama nyuki. Eti mnaenda kumtembelea, sijui ati Sonko ameenda kutembelea nani, sijui nani ameenda kumtembelea nani. Na sisi wa kiume tukichomwa hatukuji kutembelelewa bwana. Karibu rais.
Asante sana Bwana Prime Minister. Mheshimiwa Webo, focus, focus.
Bwana, mpaka niongee kweli bwana.
Mimi nataka kuzungumzia maneno ya extrajudicial killings. Bwana Speaker, nchi yetu ya Kenya inaelekea mahali pabaya. Iwapo watu wanaweza wakapatikana wameuliwa na serikali inatupea kaya za bunwasi, then in whose hands are we safe? Hii sio mara ya kwanza watu wanapatikana wakiwa wameuliwa na hakuna uchunguzi mwafaka ambao huwa unafikiwa. Huko Kware Pipeline Nairobi, zaidi ya miili 40 ilipatikana pale imeuliwa. Mpaka leo hatujaijua ni nani ambaye alifanya makosa yale.
Ni sheria.
Leo hii tunaambiwa kuna watu wamezikwa Kericho na serikali inasema milio imetoka Nyamira. Kwani Kericho ni cemetery ya Nyamira? Alafu mnatuambia ni watu 13, lakini wanapofanya uchunguzi wanapata ni zaidi ya watu 30. Hii serikali ya Ruto inapeleka wapi nchi hii? Kuna wakati sisi tulizungumzia mambo ya goons, tukasema kuwa William Samoei Ruto pamoja na IG pamoja na huyu Raymond PS wa Interior pamoja na Murkomen mnalea culture ya goonism, na hii culture ya goonism itakuja kutuletea shida Kenya hii. Haiti ilianza hivi hivi mpaka ifika mahali wakashindwa ku contain goonism. Ikafika mahali wanaitisha msaada kutoka kwa nchi za nje. Mkiona watu wanauliwa kiholela, hao watu wanatumiwa na magoons. Na wale watu ambao wanatumia hawa magoons ni watu ambao wako kwenye serikali. Serikali ya William Samoei Ruto ilisema kuwa italinda mwananchi. Badala ya kulinda mwananchi, kuhakikisha usalama mwananchi, wamesahau wanalinda ground wakiwa pamoja na ODM. Murkomen anasema anajua kila mahali ambapo mwanasiasa analala na anajua analala na mwanamke yupi, lakini hajui mahali penye Mkenya analala na hajui anauliwa na mtu yupi. Ndio sababu hata rais mwenyewe anajua kuzungumza, atasema kuhusu mwanasiasa ambaye halali na mwanamke, kwa sababu hiyo ndio intelligence ambayo Murkomen anampatia. Badala ya kupatia rais intelligence ambayo inasaidia mwananchi, anampea intelligence ya kuonyesha nani analala na mwanamke, ni nani hana mwanamke, ni nani ng'ombe zake zimeuliwa na kupe, ni nani hajapanda mahindi, ila hali mwananchi wa kawaida anauliwa. Sisi tumechoka kuuliza maswali bila majibu. Ndio sababu mimi nawaambia Wakenya, Wakenya wenzangu, chukueni kura. Majenzi, chukueni kura. 2027 tunataka tumalize extrajudicial killings. Tunataka tumalize corruption. Tunataka tumalize ujinga yote ambayo tunaona na serikali hii. Ingekuwa na uwezo hatugengoja William Samoei Ruto akifika 2027, kwa sababu ile direction ambayo anapeleka nchi hii sio direction mzuri. Na iwapo tutaendelea hivi, tutafika 2027 kama hii nchi imekuwa failed state, what we call in English a pariah state. We don't want Kenya to be a pariah state.
Unaenda sana.
Acha niongee kidogo mheshimiwa.
Mimi majina ni mbunge Moses Webo mtu mbaya. Tena tumeshazoea mabaya yakikuja tunashughulikia tu, mazuri yakikuja tunashughulikia tu. Mimi nataka kusema hivi, nyinyi viongozi wetu wa Kakamega hapa, pesa yetu Ruto alipeana shilingi 1000 moja, tupewe doo kila mtu. Ruto wakati alikuwa hapa, hiyo pesa iko wapi? Nataka hiyo pesa yangu mara moja. Huwezi patia mgongo yangu katika jina yangu ukose kunipata pesa. Kama ni kiongozi, hiyo ni ukumbavu. Takataka, pelekea mama yako nyumbani kwako. Hiyo kumbavu ndio sitaki. Nataka doo zangu. Ruto unarudi hapa Tuesday. Nataka ambie baraza, ambie machairman wako, narudi kufungua musti huku vitu ukoro huku. Ruto ambie baraza, ambie machairman wako wa Kakamega hawa watupe pesa zetu. Wenye alipewa 300 wapewe 700. Mwenye kupewa kama mimi apewe 1000. Tuliambiwa hapa ndani pesa mnaenda kupata shilingi 1000 msingie job. Hiyo pesa ilienda wapi? Kwani sisi ni wajinga? Kwani sisi ni wajinga? Hakuna mtu mjinga hapa. Mtu anafanya anataka kufanya, sisi I don't care. Utaka tuwe tuwe, lakini tunataka haki yetu. Huwezi kupata mgongo zetu. Alafu pole. Tu pole Omosh. Nilisikia upata ajali na gari ulikuwa umepewa na mtu wa kanisa. Unapewa gari sacrifice, unaanza kutembelea ndani Probox. Gari kenyewe kanaanguka tena. Wewe unataka kufia ndani. Toka kwa biashara, wachana vitu ya kanisa hizo bwana. Wewe fanya shughuli zako bwana. Mafuta ungetoa mafuta. Mafuta ungetoa wapi? Mwenye anafanya boda boda. Mwisho wa Probox, hatuwezi kutembelea mfanye macho kubwa hivi, ukifanya fanya hivi. Singelikuwa. Ungedai nani? Ni pole ndio, lakini msipo kujitakia, huwezi ambia pole. Hiyo biashara Moshi, toka kwa hiyo biashara. Hiyo kitu na karakana kwa scrap, weka biashara ikae. Mimi ndio mtu mbaya tena, sina haja na sina mtu yote. Naweza kuleta fujo hapa. Mtu anataka fujo tumpiga akufe, aende kwa mamayo.
Baba unobuzuni.
Ofisi yenu iko wapi? Ofisi yenu iko wapi?
Baba unobuzuni bwana. Mimi nimerudi kwa mara nyingine, niko na jambo. Naenda moja kwa moja kwa hawa wachanganuzi wa siasa katika stesheni zetu za kitaifa kama vile Citizen, Radio 47, Ramogi TV. Nataka kuambia kitu kimoja akina Trevor Ombija. Akina Trevor, nataka kuambia kitu kimoja. Mkiita mtu interview, wewe huwezi, kama wewe mchanganuzi kwa mfano, huwezi ita mtu interview tena wewe unataka kumsaidia what to say. Wewe unaweza itaje mwanasiasa interview na wewe uko mrengo fulani? If you are a journalist, inamaanisha wewe uko milango zote. Maswali yenye unauliza inafaa iguze huku na iguze huku. Hamwezi ita Gachagua interview na mnamforce aseme maneno yenye inaunga mkono Rais William Ruto. Gachagua pia ako na opinion zake, ako na masuala yake, ako na mambo yake. Gachagua anaongea mambo yake, nyinyi mnamforce aongee vile nyinyi mnataka. Wewe Trevor, wewe ni journalist. Umesimama kiti kule sijui wapi kule.
Isiolo huko msituni huko.
Huko kwenu kule. Wewe kama uko na interest na chama, wewe ni mambo yako. Kama uko na interest na Mheshimiwa William Samoei Ruto, hiyo ni mambo yako. Lakini sisi kama Wakenya hatutaki siasa ambayo wewe Trevor unataka kupiga hapa Kenya. Saizi kila mwananchi ako na haki, mwenye atasupport na mwenye hata support. Na sisi tunasema tuko kadi.
Thank you. Thank you very much. Bunge power.
Power.
Power. Mimi nataka kusema kwamba, na mtanisamehe kidogo vijana. Sisi vijana tumekuwa tukitumiwa na wanasiasa na haya majina ambayo ifuatayo: Uhuru Kenyatta, William Ruto, Raila Amolo Odinga, Eugene Wamalwa, Wetangula, Musalia, NATEMBEYA. Hawa wanasiasa wamekuwa wakitutumia sisi vijana. Wakati wanaua mnyama, wanakata nyama peke yao. Saizi vijana nasikia wakisema wako kadi, ama tuko kadi, ama niko kadi. Lakini hiyo kati kura wanasanya, wanasanya. Na mimi nataka niwaambie hivi vijana, endapo hatutaenda mkataba na hao wanyama, hizi minyani ambazo ni minyani zimekuwa zikitutumia, alafu wanaenda kwa serikali peke yao. Sasa hivi wanaenda kukaa mahali, wanaanza kugawana position. Unasikia Rigathi atakuwa prime minister, unasikia Matiang'i atakuwa speaker, unasikia mama sijui nani huyu mama muhuni.
Huyu mama alikataa mwanaume. Simunisaidie, jina imepotea. Martha Karua. Eh? Hajui majukumu. Yeye sijui ndo atakuwa nani. Sisi vijana ambao tunang'ang'ana kutoa serikali hii, sisi tunapangwa wapi? Kama sekta zote wao watu washajigawa. Mimi nataka watu vijana, endapo tutaenda kwa mkataba na hao wazee, sisi tunataka kiti ya deputy president ipewe Gen Z. Hatutakubali. Kama wao watachukua kiti ya urais, sisi Gen Z tupewe kiti ya deputy. Wakipewa kiti ya speaker, sisi Gen Z tupewe naibu speaker. Wakipewa kiti ya interior, sisi Gen Z tupewe kiti katika ministry, so that tuweze kutembea pamoja. This time round hatutakubali tena tupige kura alafu wakati wa kutafuta kazi mwanze kutuambia kwamba tupeane experience, because we don't have that experience bwana. Tumechoka kuambiwa leta experience ya miaka 5. Wewe hujaajiriwa kazi na unaulizwa experience. Siku ya kuvote wanatusukuma, pigeni kura, mtoe serikali hii. This time round hatutaki upumbavu. Kama mtapea nani Fred Matiang'i kiti ya urais, sisi tuna demand deputy president. Thank you very much.
Asante, asante. Bwana Spika, mimi nataka kuzungumzia jambo hili. Kenya hii tuko na 44 tribes. Lakini hapa Kakamega nataka kuaddress county government ya Kakamega. Stop empowering one community.
Yes.
Stop empowering one community. We are 44 tribes and all the 44 tribes are represented in this Kakamega. Bwana Spika, utapata kijana ambaye amesomea survey. Akikuja hapa akianza kufanya kazi ya survey, akiona matatizo kidogo, akishikwa, anaanza kuulizwa ni wapi license uko nayo. Akisema nilisomea, wanasema wanataka license. Na Bwana Spika, kuna tribe moja hapa Kakamega. Unapata huyu tribe moja hii, tribe ya Wahindi, anapewa kila license.
Itaje?
Unapata Hare Krishna ako na butchery iko na hii Kakamega. Hare Krishna anauza mawe ya kujenga ili kona ingine. Hare Krishna ako na chemist hapa.
Na kuna supermarket
Hare Krishna ako na chemist huyu mtu mmoja. Hare Krishna anafanya plumbing. Hare Krishna yeye ni wanaita aje, traditional medicine man.
Mpaka na baa kwa nayo.
Hare Krishna yeye ndio contractor. Kwani mimi nauliza mtu mmoja, yeye anapewa license ngapi? How can one person akuwe na licenses tano za kufanya biashara na watu wengine wakiitisha license wananyimwa? Ako na pharmacy, ako na butchery, ako na hoteli, anauza mahindi.
wanauza mahindi. Surely.
Kwani hao Wahindi wao wanakuwa na skills gani zenye sisi hatuna?
Watoke Kenya waende kwao.
Ukitaka kununua plot wanakunyima.
Saa hizi Kakamega tusipochunga inaenda kukua kama India, itakuwa small India, kwa sababu Bwana Spika, Kakamega town imechukuliwa na Wahindi. Hizi ghorofa zote mnaona zinajengwa hizi zimenunuliwa na Wahindi. Mtu Mkenya hawezi aka afford kununua ploti hapa Kakamega town.
Wametunyima.
Mimi sijawahi kuona askari kwenye mlango ya biashara ya Muhindi. Fungua chemist leo, kesho utapata askari amefika kwa mlango yako. Fungua Wines and Spirits, kesho utapata askari amefika kwa mlango yako. Lakini sijawahi ona kanjo kwa mlango ya Muhindi. Sijawahi ona askari kwa mlango ya biashara Muhindi. Kwani nawauliza hawa Wahindi wao wanawapatia nini yenye sisi hatuna? Saizi Bwana Spika, Muhindi akishanunua ploti hapa anajenga na anaweka biashara ya Muhindi ama anaweka Muhindi mwenzake. Sisi tukitafuta hata mahali pa kuweka biashara hii Kakamega town hautapata.
Hakuna.
Hakuna Muhindi. Umewahi mtu yeyote amekodisha nyumba ya Muhindi? Muhindi ni either akodishe nyumba yako ama akodishe nyumba yake kwa Muhindi mwenzake. Hizi business zote mnaona hapa hizi ni za Wahindi. Sisi watu wa Kakamega tumebaki kufanyia Wahindi kazi. We are not going to allow that. Tupatiane nafasi ya kutosha, kila mtu ni Mkenya, kila mtu akuwe na haki ya kufanya biashara. Haiwezi kuwa only one community ndio inapewa all the licenses. Hatutakubali hiyo.
Asante sana. Na kuongeza hapo kidogo. Hili jambo limenisinya. Huyu mtu mmoja anauza simiti. Huyu mtu mmoja anauza mchanga.
Mpaka na bangi.
Huyu mtu mmoja anauza mawe. Huyu mtu mmoja anauza chuma. Huyu mtu mmoja ako na supermarket. Huyu mtu mmoja ako na hospitali.
Mpaka bangi.
Huyu mtu mmoja. Na sisi tunanyima, watu wetu wananyima haki. Ukitaka kununua hapa plot, wanakuambia hapana, hiyo plot muhindi amechukua. Kwani sisi tutainvest wapi?
Hapa ni kwao.
Tutainvest wapi kama mmeachia muhindi kuinvest Kakamega mzima? Polisi juzi, polisi wanaenda mahali kwa Wine and Spirit, Ya mtu wa Kakamega hapa saa 2 eti wamechelewa saa 2. License ya Wine and Spirit inasema kuanzia saa 11 mpaka saa 5 usiku. Polisi wanatoka hapa kwenda kushika watu kwa Wine and Spirit saa 2. Surely tunaelekea wapi Kakamega hii? Ni wapi tunaenda? Watu wamekufa hapa Elwesero wakifuatana watatu. Juzi wameua mtu kutoka Lurambi wakaenda kutupa Elwesero. OCS hapa asemi kitu, OCPD asemi kitu, gavana wetu asemi kitu. Yeye ni kuzunguka tu akisema yeye ni Italanyi na kuweka wasichana wadogo wadogo humuhumu.
Nitalanya.
Tutamdinyia.
Gavana anakuambia utatupata kwa hiyo nyumba ambayo umerendishia kasichana hapa Elwesero. Tutaenda kukungoja kwa hiyo nyumba.
Tumkidnap.
Tutakungoja hapo. Kwanza unakuchanga hapo peke yako. Tutakungoja hapo na tutakidnap, utapatikana Uganda. Sikudanganyi. Kama utaacha kufanya kazi kuangalia usalama ya hapa, kazi yako ni kwenda kutinyana hapo Elwesero. Wacha tu, wacha mambo yetu tuyaweke sawa. Poa.
Just to emphasize, kutilia mkazo tu kile ambacho speaker amesema. Nataka kuzungumza hivi. Askari wetu wa kaunti ya Kakamega hapa Central Police Station, mnafanya kazi ya kushangaza sana. How come vile mheshimiwa amesema hapa, license ya kuuza pombe imepeanwa kuanzia saa 11 hadi saa 5. Nyinyi saa 2 jioni muko kwa duka la mtu mna arrest kwa sababu yeye amefungua anauza. Then after that mnaomba 7,000.
Unaachilia mtu saa 7 usiku.
Mnaachilia mtu saa 7, saa 8 because mmepewa pesa.
Kiongozi.
Yaani askari wetu wakisikia njaa kidogo wanakimbia kwa Wana Spirit, wanashika wale wahudumu pesa. Mkishikwa na njaa kidogo mnakimbia kule pesa. Nataka kuwaoni askari wetu wa kaunti ya Kakamega ama wa Central Police Station hapa. Hiyo mchezo mmeanza hiyo lazima muache. Na kama hamtaacha, sheria lazima itafuata mkondo yake. Manake hata nyinyi inafaa mshtakiwe kwa makosa mnafanya. Huwezi arrest tu mtu bila kosa, without reason.
Tampea nafasi.
Asante.
Wani mama kwa mama.
Kiongozi.
Acha nizungumze ndio kiongozi aongee.
Ndio kiongozi ongea.
Juzi kumekuwa na elections za wanafunzi hapa MUST, Bwana Speaker.
Yes.
Na mimi nilishangaa sana mnaweka external influence kwa maneno ya siasa ya watoto wa shule. Gladys Wanga all the way kutoka Homa Bay, wewe huwezi kuja kuinfluence politics za MUST hapa.
Kusi hapa Kakamega
Gladys Wanga unatoa Land Cruiser 3 Prado na magoons kutoka Homa Bay kutumia pesa za wananchi kukuja kuhangaisha vijana wetu hapa.
na magoons.
Unatoa 300,000 shillings unapatia watoto wa shule. Mnafunza watoto tabia gani hiyo? Alafu Bwana Spika, inakuwa tu ni vita, watu wanauliwa hapa.
Yes.
How can elections za shule ya MUST zifanye watu wawili wauliwe? What kind of precedents are you setting for these students?
Na hakuna mtu amekashifu.
Eh? Hata Barasa mwenyewe hajazungumza. Na wewe Barasa, mimi nakuuliza, watu wanatoka kwenye governors wanatoka kwenye kaunti za nje wakikuja kutuvuruga hapa, na wewe huko tu. Wakati kulikuwa na mkutano ya Linda sijui ground up, kila mahali nilikuwa naona tu ni Simba Netaya, Simba Neta, Simba Netaya, kila mahali. Sasa hizi Gladys Wanga ametoa pesa, ameenda hapa hivi, amesponsor watoto, watoto wamepigana, wameuana, Waluya wameuliwa hapo wawili. Eh? Hii pesa ya umma ni pesa mnafanyia tu vituko. We shall not allow that kind of nonsense. Muache siasa za wanafunzi zibaki kuwa siasa za wanafunzi. Magovernors muache kuingilia siasa za MUST, muache kuingilia siasa za universities, muache kuingilia siasa za colleges. Mnafanya watoto wetu wanauliwa bure, mnafanya watoto wetu wanazoea wanakuwa na tabia mbaya. We don't want to have such kind of leaders wenye wanaamka wakigrow wakiwa na mambo ya goonism.
Na kuongezea hapo, mimi hili jambo limenifanya niseme kama Gachagua, Wanga una uwezo wa kujenga university kule Homa Bay.
Kiongozi.
Haiwezekani mnakuja kufanya upumbavu hapa. Na sisi ni vile tu hatukutaka kuingililia. Tulitaka tu tujiheshimu. Wewe you are kwa governor wa mama uko very incompetent. Wewe unachukua pesa ya watu wa Homa Bay unaleta hapa Kakamega MUST, una sponsor magoons, umeleta gari za Siaya hapa za Homa Bay Kufanya kazi hapa.
Unaleta kamera. Hapa ni kwao.
Na sisi tunasema tunataka haki ya hao vijana ambao waliuawa hapa. Hatutanyamaza. Mama Gladys Wanga, wewe ndio ulileta magun, ukaleta gari na ukaleta pesa. Tunataka hao vijana wapate haki. La sivyo wewe mama, hao watu utasika kwako. Hatutakubali mchezo wa aina hiyo. Na mimi nashangaa gavana wetu Barasa. Wewe mtu anakuja kwako. Hey, omundu khutsotra mwana wo khumukuru. Anyora inda khumukuru.
Haki.
Baye. Na uko tu hapa.
Baraza shindwe.
Yaani mambo inaendelea hapa, pesa imetoka Homa Bay. Kijana yetu Barasa kutoka Mumias alikuwa amesimama kiti hapa, amepigwa, amekidnapiwa, hakulala kwa nyumba. Lakini nyinyi hamna haja. Hamna haja kabisa. Mpaka sisi wananchi ndio tumetafuta yeye, tumepeleka yeye hospitali, mpaka saa hizi bado anatibiwa. Wewe Barasa huko tu unajiita tu Italanyi. Wewe ni Italanyi na mtoto wenu kutoka Mumias karibu auawe hapa sababu amesimama kiti ya Baba Sasi. Surely Barasa, ningelikuwa na uwezo ungelikuwa half term. Wacha mambo ya kusema one term. Ungelikuwa half term Barasa. Mimi ni jirani yako hapo Malaa. Lakini wewe karibu bwana.
Oh, jimbo la wananchi hamjambo.
Jambo.
Sisi ni wananchi pia, na mimi naongea kama Secretary General wa Kamsumali Market, na mswada yangu yenye inaeleta hapa kama secretary ni kwamba viongozi wenye walikuja hapa Kakamega juzi tukikaribisha president wetu, walitupatia chai, na hiyo chai haikufikia wananchi vile inatakikana. Watu waliagizwa kwamba watapata 500 na wakapata 200, na wenye walipewa hiyo pesa wakakula aswa.
1000.
Chairman wetu wa Kamsumali Market anaitwa Eric Masafu. Eric Masafu, uongozi wako ni mbaya, inafaa ubadilishe kwa sababu wewe uko karibu sana na gavana wetu wa county Dr. Fernandes Barasa Italanyi. Hakikisha kwamba pesa ambayo ulipewa urejeshe wananchi na huduma wako iwe imara kabisa, kwa sababu tunahitaji uaminifu kwa kazi ya gavana, kwa sababu gavana wetu ni mchapakazi na tunataka tumrudishe kwa muhula wa pili aendelee kuchapa kazi jinsi anafanya kwa wakati huu. Asanteni sana.
Karibu.
Asante sana Bunge la Wananchi.
Songa karibu baba.
Asante sana kwa Bunge la Wananchi Kakamega. Mimi ni mwananchi, naongea kama mwananchi wa Kenya. Nataka kumadvise Bwana Ruto, wewe kama as a good president of Kenya, Kenya yote na kuangalia wewe. Maneno ambayo unatamka kwa mikutano hadharani na kutukana watu na kutukana wapinzani wako, you are not supposed to be that way. Meaning you are supposed to be neutral as a good father of the all people, Kikuyu, all the tribes of Kenya. Kwa nini leo wewe unakuja kusimama kwa hadhara wa hotuba zako, kila mkutano ukienda, wewe unakunya maneno mabaya na kutukana pumbavu, tumbo kubwa kila Matiang'i, unatukana kila mmoja. Who are you in Kenya? Unaona? Mimi nakwambia Bwana Ruto, ambaye ndio rais ambao uko katika kiti sahihi, utawala wako uko katika hali ya mizani ya Wakenya. Gen Z hutawaweza safari hii. Mimi nakuwarn kama mwananchi wa Kenya na kuadvise your body advisors who are advising you to say these people of I mean, wapinzani, the tumbo kubwa, the watu wote,
Mwenye ajui kununua Pampers.
the bad people, eh? Our children are being killed. Eh? If you people are killed and then you come and say that you are going to be financed, vandalized amount. Hasara ya mwana mtu ameenda, mtoto wangu amekufa, alafu na pesa, which is the best? My son is the best to see him alive.
Alafu nakuta vijana wengi wanakufa Kericho, eh? Na the government still mnasema kwamba hamjui. Kwa hivyo sasa mimi nakupata advice, nasema machungu kama mwananchi wa Kenya, kama mzalendo wa Kenya. I'm 74 years, mimi ni mzee, lakini naku advice wale my advisors wako ambao wana mapesa mengi, wanakumwagia pesa, wao wachunge mara mbili tatu katika mizani, kwa sababu wanakuharibia wewe, sifa zako zinarudi chini, wananchi wamekosa faith na wewe. People are just eating your money for just nothing. They come and say five times, 10 times, two times, two times. Nothing. They're bluffing you. Mwaga pesa hizo, watu watakula pesa na hakuna kitu utapata. Vijana hao ambao wako hapo wanakumatch wewe. Gen Z, simameni imara, mchukue kura kwa wingi, msimame na huyu nyang'au huyu ambaye anatusumbua, kwa sababu hapa Kakamega na Kenya nzima tunalia machozi. Gold ya Pokot mko nayo, gold ya Taita Taveta mko mkononi mwenu, dhahabu mko nazo mkononi, dhahabu ya Ikolomani ndio imeshaikodolea macho, mwataka kuichukua. Wananchi wa Kakamega wataenda wapi? Mafuta hauko Pokot, Turkana. Already umeshabembeleza Turkana, ukaambia utafanya maendeleo, utafanya hivi na hivi, umeambia kwamba watafaidika. Are you sure that, how sure are you kwamba watu Turkana kule watafaidika hiyo mafuta? Don't bluff for Turkanas. Don't bluff Kenyans. Come open as a president. Be neutral, talk to people. You as a father, huwezi umezaa watoto wengi, lazima uwe neutral. Hata ukifanya vibaya watu unakanya, unakaa, unavumilia, unatukanwa, lakini unavumilia. Eh? Unaambia wewe umeone, wewe vumilia, wewe mpumbavu, wewe Ruto mpumbavu, unavumilia, wewe mjinga, wewe unavumilia. Lakini wewe unachukua advantage ya akikutukana wewe unamtukana. You're not a good president, man. I'm telling you openly. Kama mimi mtu mzima hapa 74 years, I'm telling you. Bwana Ruto, kama hutasikiza maneno haya ambayo nazungumza mimi hapa, basi ukumbuke hiyo 27 nasikia watu wanakuambia kwamba IEBC watu wamesha kupitisha tayari. Kura inakuja Gen Z, hata ukipita there's a big, big, big over 2207. You'll find it. You will not find Kenya easily. This Kenya is a democratic country. It's not like Uganda, not like Tanzania. This is a democratic country. Whatever you're doing, the world is checking you. The world is checking you. Whatever you're trying to do in Kenya, the world is checking you. And if you do very bad, but I'm telling you, Kenya will not demolish because of you. You will be handed over, become yourself a person, personally be corrected because of whatever you are doing for Kenyans. That is, we have no money, hakuna pesa. Zamani tulikuwa tukirokota mapesa bana. Sasa pesa mmezuia huko juu juu, mna matai wa bunge huko wanapata mapesa, wananchi wanakufa na njaa hapa. Nyumbani hawana chakula. Wakienda nyumbani hakuna bibi hana kuna unga. Mnasema kwamba ati Kenya we have done good things to Kenya, wonderful maendeleo have done. What sort of maendeleo have done? Eh? Your SHA is nothing, everything is nothing, everything is horrible. I'm warning you, Bwana Ruto, if you want to rectify this, I'm telling you, I'm advising you, you will never, never do nothing 2027, even if you steal the vote. We are openly, you'll bring over 2007. It will be more worse. Gen Z will not agree that people have taken votes. Anawaambia watu Gen Z msikae chini. Huyu mtu amepanga mipango yake hatari kabisa, na atatungamiza Kenya nzima hii. Ataifanya hii kama refugee land. Hatuwezi kukubali Kenya iwe refugee. I'm telling you, Bwana Ruto, I know you are that way. You hate somebody, unamchunguza alafu unameliminate. We know you. About elimination, we never give down. One day God planned everybody will die with his own, will die. And if God has planned you'll die, you will also die. Let me tell you something, Bwana Ruto. Goliath aliuawa na Daudi. Historically. Alikuwa jambazi anapiga watu.
Goliath anaua watu Goliath. Bible, biblically. I'm telling you the truth. Lakini Goliath aliuawa na mtoto mdogo na Petero tu in Jesus name. Alipigwa Petero na akaanguka. You as a Goliath of Kenya, you pretend to be Goliath, doing everything. You have money, you do everything. But one day God is going to punish you for whatever you are doing to people. Don't keep a liar, lying people, lying Kenyans, bluffing Kenyans. I do this, I do the mtu akipinga mambo yako wewe, mambo hatari tayari kwako. Adui. Babu, I'm telling you, Bwana Ruto, I'm advising you as an old man. I'm older. Even if you want to kill me, you can kill me. I'll die anytime, anytime. I'm ready to die. But I never give a damn of telling you the truth. You as a good president, you should be neutral to all Kenyans. Hata ukitukana wewe unanyamaza tu. We talk nice things to be meetings and then, lakini wewe unajibu mpumbavu mjinga korofi. Wewe wake kujibu mpinzani una mpumbavu mjinga korofi. What sort of president are you? Wewe ni rais gani wewe? Unaleta enmity, tribalism. Point ya mwisho nazungumza. Wakikuyu ni watu. Why hating Kikuyus? Eh? Walizaliwa na Mungu katika nchi ya Kenya. Kwa nini una hate wa Kikuyu? Eh? Unaupendelea upande wako, financing people, giving them money, your own people, but the other side unabomolea majumba, unafanya, and you are sitting quiet. Are those Kikuyus are not people? Eh? They are people, they're human beings like you, they're breathing like you, and never compete with God. God is the one who kept all these tribes, Kikuyu, Kamba, Luyas, Giriamas, every tribe in Kenya. They're all neutral in Kenya. They're looking after you. But now if you are mumbling around, just mumbling around or just hasira and mikutano, and you don't want Sifuna to do meeting. Wherever Sifuna does a meeting, you just put the squad of these gangsters of people, tear gas, spoiling the meeting. Like tomorrow, there will be a meeting in Nairobi. We are planning to demolish the meeting of NDC of Nairobi. Winnie, about Winnie. Let Winnie stand on behalf of his father. His leadership, he's having a good leadership. We want him, Winnie Odinga, to stand forward with Sifuna to fight for the Baba, Raila Amolo Odinga. Is Odinga's request. But you're trying to ruin. You take Oburu. You support Oburu. Let uchaguzi ufanywe wa ODM, ufanywe, wakae chini, wachaguane, Odinga asimame, Sifuna asimame, Winnie asimame, vote ipigwe, atakayekuwa mshindi achukue ODM. ODM irudiane kuwa mkate moja. Lakini hii mambo ya kusema ati una support broad base, that is useless. Forget about that. Kenyans are very wise. They've known what we have planned. They've known everything. And I'm telling you the facts as a president. I'm giving you these advices. If you won't take my advice, hell, hell of you.
Thank you.
Hell of you.
Asante.
Thank you.
Wepa mala sunga.
Sasa mimi kama Webo mtu mbaya, sasa nimeanza kuongea sasa.
Sasa unaimba.
Bwana Ruto, nimekuambia ukitaka kurudi Kakamega uhakikishe pesa yangu nimepata kwanza.
Wewe unaimba.
Uende uone machema wako hapa tauni, ongea na baraza, ongea na Eric watu wa soko, pesa yangu nipata shilingi 1000. Huwezi niandika majina zangu wapate kwa mkonga yangu.
Unaweza hizi vitu
Hiyo ni motherfucker bullshit. Hakuna mahali unanipeleka. Hii Kenya ni yetu, nakaa ndani kwa lazima. Ukitaka nihame niandikie barua niende Uganda. Hakuna mchezo na hakuna mchanganyiko. Na usilete mchanganyiko hapa. Naweza topa nikata sasa hivi bwana. Nini bana nyinyi? Hiyo mchezo mimi sitaki, nataka pesa yangu ya two term. Mlituandika pesa mkatuambia hapa mko na shilingi 400,000 mtatupatia. Hiyo pesa iko wapi? Nataka hiyo do. Tena kwa fujo, si kwa sisi tafadhali.
nani alichukua?
Si tafadhali.
Nani alichukua?
Machairman yao bwana, walikuwa pesa zangu bwana. Hukuona? Pesa ilipotea.
Mpatie Webo pesa yake.
Rasio,
Hata kama ni mtu wa one term, lakini
Mimi mtu wa tamu. Mimi pesa ya two term nataka.
Pesa ya kusema tuta.
Nataka. Mbona niweke jina yangu? Nani ambaye unaweka jina yangu? Mimi ni mbaya sana bwana.
wamesikia, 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 wamesikia.
Nitakata mtu na panga mpaka mtu atakojoa kwa nguo damu tu.
Yaani unakojoa unakojoa mkojo, kumbe unakojoa damu.
Imetosha webo, imetosha.
Eish, wacha mchezo.
Sasa mimi nataka kuuliza wananchi wa Kenya, hizi sheria ambazo zinatungwa, sheria za Kenya zinatungiwa kina nani?
Wacha mchanganyiko. Eish.
Leo hii mimi nikiua mtu ama nitume mtu kwenda kuua mtu, yule mtu atatafutwa, atatiwa korokoroni.
Nataka pesa.
Lakini bwana Spika, mkubwa wa polisi wakati anatuma askari kwenda kuua watu kwenye maandamano, yale maneno yanapelekwa kotini, alafu inapatikana kuwa wale watu waliuliwa, alafu wanasema those people will be compensated. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, wale watu ambao wanapewa nafasi kwenye hizi nafasi za askari watakuwa wanatuma watu kwenda kuua Wakenya wakijua kuwa baada ya kuua Wakenya hawa Wakenya watakuwa compensated na pesa za umma? Ni wapi kwenye budget huwa inawekwa kuwa serikali itaua Wakenya kisha itatumia pesa za Wakenya kulipa wale Wakenya ambao waliuliwa?
Walikufa.
Iwapo serikali imeua watu, inafaa wale watu ambao walikuwa kwenye ile serikali wakuwe responsible. Kama ni IG wa polisi ashikwe, kama yule askari ambaye alishutu mtu ashikwe.
Akamatwe.
Mbona watu hawakamatwi? Mauaji yamefanyika, watu hawashikwi, lakini watu wanakuwa compensated. How much can you compensate for a life? Alafu bwana William Samoei Ruto, Uhuru Kenyatta alikuwa na run State House na budget ya 4.5 billion peke yake. Wewe umetoa ile budget umefikisha 17 billion. Umetoa hapo tena umeongeza 3 billion za transport.
Kwa bulayi.
Yaani wewe unatumia 3 billion kupanda ndege kwenda gym ugaibuni. How much is enough for you, William Samoei Ruto? 3 billion unatumia kwenda gym ng'ambo, ila hali Kenyatta National Hospital hakuna madawa. Kenyatta National Hospital hakuna chakula. Watu walikuchagua ukuwe unajinufaisha ama Wakenya walikuchagua uwafanyie kazi? Na kuna mtu bado anaimba anasema two term. Wewe mwenye unaimba unasema two term na wewe ni kijana. Umefaidika nini na serikali ya William Samoei Ruto?
Hakuna hako kitu hapo.
Ile kazi ambayo Ruto amepatia vijana wetu ni kazi ya mjengo kwenye affordable housing, amepatia kazi ya kutoa mili pale Kware, amepatia kazi ya kuchimba makaburi kule Kericho, amepatia kazi ya kupiga watu kama magoons kwenye mikutano ya kisiasa na kutumia vijana vibaya.
Sini one time.
Mimi naomba vijana wa Kenya, 2027 ikifika, hiyo pesa kidogo ambayo Ruto ameiba akikuja kuwapatia shilingi 1,000 moja, kula hiyo pesa.
Tukule tu.
Lakini 2027 lazima tutoe huyu mtu aende nyumbani, na yule mtu ambaye anakuja kukalia kile kiti lazima atuambie sisi kama vijana atatufanyia nini.
Nyumbani mapema. Nini?
Na kama hawezi kutuambia, sisi kama vijana tutamwambia ni nini anataka atufanyie.
Aende tu hata yeye.
Na sisi vijana pia tuko na haki, tunaweza tukaongoza nchi hii. Mzee amesema hapa kuwa Goliath aliuliwa na David. Kama serikali ndio Goliath, basi sisi majenzi sisi ndio David.
Taimaliza.
Na tayari tunachukua kadi, na hiyo kadi ndio silaha yetu. Tusingoje kupewa nafasi, tujitafutie nafasi kwenye serikali. Tusingoje tukachukua kura kwenda kupeleka hao watu kwenye zile viti za enzi. Watakuwa bado wanatutumia. Saizi wanazunguka kule venye speaker alisema, wanagawana vyeo. Nani atakuwa speaker? Nani atakuwa gavana? Nani atakuwa MP? Nani atakuwa attorney general? Hatujaona mahali popote wamesema vijana watakuwa wapi. Na ni kura zetu ambazo wanataka kutumia. Miaka mingi wamekuwa wakitumia kura za wamama wetu wakiwadanganya. Saizi mimi nasema hivi bwana Speaker, ukiwa wewe ni Gen Z na unaona mama yako anaregarega kidogo, chukua ile kitambulisho yake, ficha.
Picha.
Siku ya kupiga kura akose kuona kitambulisho, kwa sababu wao ndio wana make wrong decisions na sisi ndio tunateseka.
Akose.
We are not going to allow that.
Mimi mambo yangu ni kukashifu tu. Ningependa kuchukua nafasi hii kukashifu kile kitendo ambacho askari walitumia wakati wa kumshika Bwana Tuju. Mimi nikigundua kwamba maisha yangu iko hatarini na watu fulani ndio wananifuata, nikienda kujificha niko na makosa gani? Tuju alienda kujiokoa maisha, baadaye akajitokeza. Serikali mnamshika eti Tuju yuko na makosa. Makosa ya Mheshimiwa Raphael Tuju yuko wapi? Ni nyinyi askari ambao mnatumwa mabaradhuli, mnatumwa kwenda kushika watu, tumieni utu. Tukiwa kwa mkono ya askari tuko safe ama tuko unsafe? Tuko salama tukiwa kwa mikono ya serikali? Hawa polisi wakikushika saizi hatuko salama.
That's why saizi polisi wakitangaza wananitafuta, nitatoroka because siko salama. Watanipiga, watanifinya, watafanya jambo lolote ambalo ni baya. Na sheria inasema ya kwamba askari akikushika, hata mwizi akipigwa mahali, wale watu wanamuokoa ni maaskari. Saizi askari wameshika Mheshimiwa Raphael Tuju, wamemfinya mbavu. Mheshimiwa hana mbavu saizi. Na mimi naomba serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, lazima Mheshimiwa Raphael Tuju aweze pia kukompensetiwa vile mnakompensate hao watu wengine wanapigwa marisasi na askari.
Thank you very much. La mwisho kabla tufunge kikao cha leo, ni miaka mingi sana kama nchi hatujawahi kuwa na national ceremony. Tumekuwa tu tukiomboleza, tukiomboleza, tukilalamika.
Wacha wakufe.
Mimi nataka kurai Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Martha Karua, tafadhali, wewe ni muuni, huyu ni muuni.
Sio waone wauni wote. Si waone tu.
We need to have a national ceremony. Please, mtu surprise.
Waone tu.
Sisi tutachanga pesa ya harusi ya Eugene Wamalwa akiwa Martha Karua.
Na tutume pesa.
Thank you very much. Asante sana kwa siku ya leo.
Wacha cheka kidogo bwana. Nilikuwa nimekasirika lakini nimefurahi kidogo sasa kusikia mambo ya Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa, chukua Martha Karua mkae naye kwako huko. Wewe ni muuni, huyu ni muuni. Si mpenda nini mkae pamoja bwana. Mkule mali pole pole. Si hatuna ubaya wetu, tuombe maisha mazuri. Mzee watoto walikutusi hapa. Ate ujube Pampers. Na niambie Ruto, wewe huwezi toka Nairobi huko ukuje utusie mle wetu hapa ambaye ni Eugene Wamalwa. Ungemtusia Nairobi huko. Nani alikupea authority ya kutoka Nairobi kwote ukuje utusie kwa region ya Eugene Wamalwa unamtusia hapa? Nani alikupea hiyo authority hiyo? Siku nyingine kuja na tabu. Ujue kuna majenzi hapa kame tutakusalamia. Wakati mchezo kusalamia, siku nyingine matusi hiyo peleka matusi kwako. Ama peleka kwenu. Hiyo mchezo wachana nayo. Pala kutusi Eugene Wamalwa, hatajui bebe Pampers. Wewe unataka kumlia Pampers?
Bwana Spika, tangu nilikuwa kijana mpaka sasa ni mzee, mimi sijaiona rais mwenye hana ndugu, hana dada na hana baba.
Ana mtoto.
Mimi nataka kuuliza hawa watu wenye walileta Ruto, mlitoa huyu mtu wapi?
Wapi? Watu waambie.
Mama wa William Ruto tunamjua. Sijaisikia William Ruto hako na ndugu yake. Sijaisikia William Ruto hako na dada yake. Sijaisikia William Ruto yuko na mjukuu. Mimi nauliza William Ruto, kwani wewe ulitoka juu ukaanguka chini? Ama ndio sababu shetani tulichukua, ndio sababu unatuhangaisha hivi? William Ruto kabla NATEMBEYA sijui nani umesema Eugene. Kabla Eugene atuonyeshe bibi yake, na wewe tuonyeshe mahali babako yupo.
Eugene. Ako.
Tuonyeshe ndugu zako wako wapi.
Wako wapi? Matata zako kwa wapi?
Tuonyeshe madada zako wako wapi.
Wachukua kwa wapi?
Tuonyeshe wewe uko na watoto wakubwa kuniliko. Tuonyeshe wajukuu wako wako wapi.
Wachukua kwa wapi?
Ukishawaona na sisi tutakuonyesha bibi ya Eugene Wamalwa.
Penya yako.
Alafu mimi nataka kuongea na watu wa Ikolomani. Ruto amekuwa hapa juzi, hajazungumzia neno lolote.
Tena narudi Tuesday.
Msidanganywe na hiyo silence ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto wakati alituma maskari wake waliua vijana wetu hapa Ikolomani kwa sababu walikuwa wanapigania haki zao wakitaka kunyang'anywa mashamba.
Haki yao.
Saizi William Ruto anajua kuwa anatafuta kura za watu wa Ikolomani, amenyamazia maneno ya kuchukua mashamba ya Ikolomani. Lakini mimi nawaambia msipochunga, baada ya elections za 2027 William Samoei Ruto mkimrudisha kwa kiti, atakuja Ikolomani na atachukua hizo mashamba zenu zote.
Kwa lazima.
Kwa hivyo viongozi wote ambao wana support, ambao wamesign mkataba ya watu wa Ikolomani kunyakuliwa mashamba, hao watu mkitaka mubaki pale, muhakikishe mwapeleka nyumbani, mkianza na Bernard Shinali akifuatwa na huyu mama Elsie.
Mapema.
Kwao ni hapo hapo Bushangala, hajawahi zungumzia maneno ya gold, na huko ndio kwao, na huko ndio watu wananyang'anywa mashamba.
Tena kuna matanga. Tena kuna matanga.
Yule mtu ambaye aliwatetea kama Boni Khalwale mnaweza mkamwangalia, lakini Boni Khalwale usikuje ugavana,
Senator tu.
Haya, kuje.
na ukikuja ugavana
Si hata asikuje, akuje ugavana, si hata.
Otia ingo.
utaanguka na utaenda nyumbani. Bwana Spika, nataka kuzungumza kuhusu huyu jamaa anaitwa Brian Lishenga. Brian Lishenga, wakati ulisimama hapa kama senator na ukakuwa namba 2, ulitoroka ukaacha mama zetu wanazalia kwa sakafu hapa General. Wewe ukarudi Nairobi kwenda kudunga mama sindano, kuzalisha mama kule Nairobi.
Corona.
Saizi umerudi 2027 unasema unaletea watoto hope agenda, unaletea mama hope agenda. Brian Lishenga, enda ukasimame kura kule Nairobi, kule mahali penye ulikuwa unafanya kazi, ukitetea wafanyikazi wa huko, ukitetea manurses wa huko, ukitetea wagonjwa wa huko.
Penye unakaa.
Sisi hapa Kakamega hatuna madawa kwenye hizo hospitali. Sisi hapa Kakamega hatujui mahali pesa za serikali za government zinaenda. Lakini wewe unakuja last minute. Unakuja last minute unasema eti sasa you want to oversight.
Sisi ndio tumekuwa tukifanya kazi ya oversight hapa Kakamega County, Brian Lishenga. Kama unataka kurudi ukuje upitie kwetu sisi kama wanabunge la mwananchi.
Na utuongeleshe vizuri.
La mwisho kabisa, mimi nawashangaa ndugu zangu.
Malata.
Mnauliza dada ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kumfanyia nini?
Tumuoneko.
Mnauliza ndugu ya Mheshimiwa Ruto kumfanyia nini?
Tumuoneko.
Huyo jamaa,
Yeye anauliza bibi ya Eugene anataka kufanyia nini?
msiana bibi.
Bibi ya yule anataka kufanya nini?
Na sasa pia hana ndugu.
Sasa ndugu lazima uzaliwe na ndugu.
Yeye na ndugu.
Baba atuonyeshe
Si baba yuko alikufa.
Ako wapi?
kaburi, tuonyeshe kaburi.
Lazima uzaliwe na dada ama ndugu.
Atuonyeshe kaburi.
Ama aliweka kwa mass grave.
Mimi nilizaliwa peke yangu,
Hakuna.
Ako na atuambie atuzae peke yake.
sina dada, sina ndugu. Niko kama Ruto. Ruto alizaliwa peke yake, hana dada, hana ndugu. Makosa iko wapi?
Hakuna.
Makosa ya Ruto iko wapi kukosa
Tuone kaburi.
Nini aoe Martha tumalize kesi.
dada? Sasa mmesema Eugene na wewe Martha Karua mmempea demu.
Kaburi ya mama na tuone ya baba.
Mnaanza kuuliza Mheshimiwa Ruto ndugu yako yuko wapi, dada yako yuko wapi? For what reason? Mheshimiwa is very busy doing nini? Constructing affordable housing.
Na mbona nataka kuona bibi ya Eugene?
Mzee Omari.
Mzee kuja.
Mbona nataka kuona bibi ya Eugene?
Mimi nataka kuona kaburi ya baba ya Ruto.
Yeye alete baba ndugu yake na baba yake. Ndio aone bibi ya Eugene.
Order, order. Order. Asante sana bunge la wananchi Kakamega. Mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwa upande wa Ruto na serikali yake. Ikiwa yeye ni baba ambaye yeye anaangalia Kenya nzima, ikiwa yeye ni baba anaangalia Kenya nzima na anataka demokrasi, amwache awachane na ODM waamue mambo yao hapo kesho, na NDC wakae chini, parallel meeting ifanywe, atakayekuwa na nguvu ni nani, alafu sheria ichukue mkondo, uchaguzi ufanywe wa ODM.
Yao. Wake.
ODM wachague kiongozi wao wanaotaka. Kama Oburu asimame na Sifuna asimame, akishindwa hapo Oburu, Sifuna achukue, akishindwa Sifuna, Oburu achukue, Winnie akishinda, Winnie achukue.
Oburu achukue. Achukue.
Lakini hiyo, come to the right property, but don't come to this broad-based government just hovering about at elected Oburu, elected Oburu. Na kurudi kwa Gladys Wanga, don't cheat people of Homa Bay. Homa Bay, people are watching you. You yeah, just keep on yamming, yamming, yamming to people, showing that they will be given maendeleo. There's no development you're going to be given, my dear. I'm telling you, you'll come on and run out. You are promised to be as a vice president, deputy president, as a Luo. You never get that chance, I'm telling you. That chance will go somewhere else. Gladys Wanga na kuon wewe dadangu, you unite with the Luos, you be general ODM one full chungwa. Don't divide the chungwa to be two pieces. One chungwa, do NDC tomorrow properly. You come elect people to come together, all of you. You elect a president of in 2027. And if you want to do that, you are goddamn old son of a damn bitch, motherfucker. You, I'm telling you, I don't give a damn. I'm a citizen. You are doing something a mess to Luos. Don't be that around at your tulimzika Raila baba vizuri, Ruto alimzika Raila baba. That is the small cake mnapewa ya kurambaramba. Mnapumbazwa na Ruto. Don't be fucked off, you Gladys Wanga. I'm telling you, we know what we are doing. And we have seen you what you are doing in Kenya. Dividing Chungwa to be into pieces. Chungwa is Baba Raila Amolo Odinga and Winnie to come together. Chungwa moja, Gladys Wanga, Sifuna, Winnie, make one full Chungwa. You elect a good president, a good presidential candidate of ODM 2027. We're gonna support you. If you won't do that, you're a goddamn son of a bitch, motherfucker. God damn it. I'm telling you, do this. If you want them, do this. I'm telling you that you are going to ruin Kenya. Kenya is going to blame you because you are hating Kikuyus. Kikuyus are our people. Kikuyus are human beings. Kikuyus are our brothers. Why hating them, their business? Why shutting their business? Why closing their business? Because you are doing something very, very bad. You are investing to Kalenjins camp people. Why don't you sponsor Kikuyu also? Why don't you sponsor Giriamas? Why don't you sponsor Baluyas? You keep on just talking fucking things. ODM mujishikilie kesho, muungane, muwe kitu kimoja, irudi chungwa fuli bana, msimamishe kiongozi bora wa ODM. You Gladys Wanga with Oburu.
Open up your mind. If you want to open up your mind, Oburu, I'm telling you, don't cheat Luos. Luos are watching for you, and Luos are going to be divided, and nothing that will just go win. Ruto is the one going to shut you, to laugh at you. You are going to be laughed by Ruto. I'm telling you the truth. So Kenyans, gather together your minds. ODM, kesho, NDC, Muungane, parallel meeting, Nguvu Mombasa. Don't tear gas. Mkutano wa nani? Wa Sifuna. Unawini. Don't tear gas. We shall see the powers. But if you tear gas there, we know that you are sinister government. You are sinister. You are doing something not something very horrible. Bring a bad image of tribalism. This is tribalism. We tell people Upinzani is tribalism. But you are the most tribalist. You Ruto, special Ruto.
Thank you.
Thank you very much. Change up your mind.
Okay, on my side nataka kuwa advise on my side nataka kuongea na Mr. President William Ruto kwa sababu yeye ameomba Wakenya msamaha wampigie kura, lakini kuna mambo anafanya. Angetaka kufanya si tumpigie kura, angeleta Gachagua kwa government yake, arudishe huyo jamaa na alete watu wote pamoja, kwa sababu kitu ya kwanza amekuwa na Kindiki. Kindiki ndiye ameua Rex Masai. Rex Masai amekufa kwa sababu ya Kindiki ndiye alikuwa deputy president, nini, alikuwa waziri wa Interior.
Interior.
Sasa hii maneno huyu jamaa tena mnamuweka akuwe deputy president, alafu mnasema tuko na umoja. Umoja gani? Aenda aone Gachagua, akileta Gachagua pamoja, hii Kenya ikuje pamoja, sisi tumsamee, ama ashike wale watu waliua Rex Masai. Watu wote tumehuzunika sana. Angalia Albert Ojwang alikuwa mwalimu. Huyu nani ameua huyo jamaa huyo nini wa polisi ameua Albert Ojwang. Mambo imeendaenda tu hivi. Tunasema hii Kenya ukienda court hakuna saa hivi vile unaweza saidiwa. Wameweka ule mafisi huko ndani ndio ukifika huko wanashika wale watu wenye wako na rights. Sasa hiyo maneno tunasema William Ruto, tafadhali, tafadhali. Kama unataka hii Kenya ikuunge mkono watu wote, sisi tutakuunga. Lakini tutakuunga kwa sababu kama Gachagua ako kwa government yako.
Tuwezi muunga mkono. Yeye atafanya nini? Yeye aende nyumbani.
Huyo mkabila.
Aende nyumbani tu.
Usikuwe na ukabila kama hiyo. Mwenzako amekusaidia, amekuleta, amekupea kiti, hata Kindiki yako kuwa karibu, unamfukuza. Kwa nini? Ona hii ODM unaenda kupasua ODM. ODM haina maana saa hii. Mzee kama amelala, wacha tumwache apumzike vizuri.
Kwa maana
Lakini sisi tunataka uunganishe watu wenye wangali. Leta huyo Gachagua kwa government yako.
Sio Gachagua.
Watu wote ulete, wakina Sifuna waambie wakuje pamoja mfanye. Kama unataka tukusamee, rudisha Gachagua kwa government yako.
narudishe wenye walikufa wote, awamushe awarudishe, ndio tutamsamea.
Hayo yangu tu nimemaliza.
Wezi huo mtu kusamea kwa nini?
Kama ni kurudia, kama ati Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Oya.
Rigathi Gachagua ana ukabila mpaka kwa mzizi yake ya mwisho.
Ukabila gani wewe pia ni kusema tu vitu zenye Ruto anasema.
Wacha nizungumze bwana.
Ah, Gachagua ni mtu mbaya bwana. Gachagua nilishikia kwa mkono kwa yangu
Ukabila gani?
Gachagua
Gachagua.
Wewe ongea mambo mengine
Gachagua ni nyumbani.
hatuwezi tukaunga Gachagua mkono bwana.
usiongelee mambo ya ukabila na Gachagua bwana.
Wacha Gachagua kuenda huko.
Hatuwezi tukaunga Gachagua mkono.
Hakuna. Ruto ameandika kila mtu ni Mkalenjin kutoka juu mpaka chini, unatuambia Rigathi Gachagua ni nini?
Gachagua ni nyumbani.
Hata askari wote wenye wanalinda wote
Eh? Askari wote hapa hivi ni Wakale, OCS wote ni Wakalenjin.
Bwana mimi ndo nilikuwa naongea.
askari wote wenye wanalinda Ruto wote ni
Eh? Ni Wakalenjin.
Mbona alikuwa anasema mlima?
Wakalenjin.
Mnasema uongo.
Saa hizi State House lugha inazungumzwa State House ni Kikalenjin, Kinandi.
Mbona alikuwa anasema mlima mlima mlima?
Wewe unasema
Mbona hakusema
Hiyo ndio kama tu
hapa Rigathi Gachagua
Kenya?
ukabila hiyo, tunataka ukabila, hakutaki ukabila.
ni mkabila kwa sababu Ruto amesema ni mkabila.
Si hataki ukabila.
Amechukua kabila zake huku kote.
Eh?
Eh?
Wewe bwana, wewe speaker, wewe
Amechukua watu wake wote huko.
Kwani mimi
usiongee.
Amechukua
Yaani Gachagua kusema tu
Bana,
Eh,
msiue watu.
bana, wewe Gachagua, wewe Gachagua, wewe si mtu mzuri.
hiyo ni ukabila. Ruto ameandika kila mtu ni Mkalenjin. Eh?
Hata uende tu.
Kila mtu ni Mkalenjin, mnatuambia hapa ati nini?
Hata wewe uende tu.
Eh?
Ulikuwa unasema mlima mlima mlima.
Ruto aende nyumbani bwana.
Ende ungane mlima ya kwako.
sisi hatusupport Ruto.
Rigathi Gachagua.
Eh, na wewe
Waende wote.
Mimi nasema
una support nani?
Waende wote.
Rigathi
Rigathi
Eh, ni mkabila.
Gachagua
Rigathi Gachagua ameandika Wakikuyu wangapi?
Gachagua na Ruto waende wote.
Ameandika Wakikuyu wangapi
haiko
Hao watu wawili waende wote.
kazi?
in power.
Ah, wakati alikuwa ni pale aliandika Wakikuyu wangapi?
Gachagua na Ruto waende nyumbani tu wote.
Alitaka mawaziri wangapi?
Si walikuja wote?
Kwani kutaka ni kupewa?
Alitaka mawaziri wangapi na akapewa mawaziri 9.
Walikuja wote, inafaa waende wote.
Bwana
Inafaa waende wote.
Bwana wewe toka wewe, wacha nitaka
Na mkutano bwana.
Eish.
kuongea. Unajua
Bwana President,
Mimi sijamaliza kuongea.
Ruto, mtu yeyote ambaye anatetea Ruto mimi sitakubali uzungumze.
batie bosi bwana. Hao watu wote bwana. Hao watu ni mekora.
Unaona, acha mimi niseme hivi.
Ruto umetua, umetumaliza.
Wakiwa na Gachagua.
Wakati wakina Rek Masai walikuwa wanauliwa, Ruto you are in power.
Wakiwa na nani?
Wakati mili zilipatikana Kware, Ruto was in power.
Walikuwa na nani?
Wakati watu wameuliwa Shakahola, Ruto was in power.
Walikuwa na nani?
Wakati mili zilipatikana River Yala, Ruto was in power.
Walikuwa na nani?
Tunataka 2027 Ruto atoke in power, tuone kama watu bado wataendelea kuuliwa.
Muende wote.
But as long as bado Ruto yuko pale, Ruto akiwa vice president watu wanauliwa, akiwa deputy watu wanauliwa, akiwa president watu wanauliwa.
Na Gachagua walikuwa wawili.
Na bado mnasema kuwa sijati ati alikuwa anaitwa nani huyu jamaa alitoka huyu wa Kisii, ati yeye alikuwa anaua watu.
Walikuwa wawili. Matiang'i.
Sasa saizi Matiang'i yuko kwa serikali, si watu wamepatikana Kericho.
Matiang'i alikuwa wapi? Matiang'i.
Ni wakati wa serikali ya Ruto ambapo tear gas inauzwa Kawangware. Ni wakati wa serikali ya Ruto ambao unaambiwa maaskari wanaendea uniform wapi? Kule Nairobi huko wale wanaita Kariobangi. Ni wakati wa huyu Ruto mmoja huyu ambapo mili zinatoka Nyamira zinapatikana Kericho. Huyu Ruto mmoja huyu ndiye ameweka kila mahali Mnandi, kila mahali Mkalenjin. Alafu mnasema ati Gachagua ni mkabila. Ruto ni mkabila number 1.
Walikuwa wote. Walikuwa wote.
Ruto ni mkabila number 1.
Okay, order, point of
Walikuwa wote wawili.
Hapa Munandi ni mkabila, wacha nikwambie
order.
Wacha Wanandi wachukue
vizuri. Wanandi wakisikia wacha Wanandi wachukue, wanajua kitu wanasema. Saa hizi Raphael Tuju ndio yule anapiganiwa vita kule. Watu ambao wanakuja kununua shamba ya nani ni nani?
Alipigwa bwana.
Ni Gachagua.
wakale
Mtu ambaye amekuja kununua shamba ya Tuju ni nani? Si ni Mkalenjin, si ni Mnandi, Chebet si ni Mnandi.
Munandi.
Wacha
Alafu mnasema hapa ati Gachagua ni mkabila. Hakuna ukabila ambayo mnasema Gachagua ni ukabila. Hiyo ni maneno ambayo Ruto mwenyewe anasema. Lakini Ruto mwenyewe ndio mkabila nambari 1, ndio muuaji nambari 1, ndio yule mtu ambaye ako na tumbo lisiloshiba. Bwana Spika, nataka kukuambia neno moja.
Okay. Mimi nasema hivi, mimi
Acha nikuambie neno moja Bwana Spika. Kitu ambacho kinasumbua Ruto. Kitu ambacho kinasumbua Ruto. Ruto anataka kuwe kama familia ya Moi, anataka kuwe kama familia ya Kenyatta, anataka kuwe kama familia ya nani?
nakupea.
Ya Kibaki.
Hawa marais wote ambao walipita. Kama kuna rais ambaye tunafaa tushukuru ni Rais Kibaki. Hakuna kitu hata moja ambacho Kibaki alikwamilia. Kibaki hakunyang'anya mtu shamba. Na mimi nataka niongelee maneno ya Tuju, sikuwa nimezungumzia. Lazima nizungumze.
Hata mimi siongea.
Raphael Tuju ni mtu ambaye ameteseka sana. Ni mtu ambaye hafai kuhandliwa the way anakuwa handled. Bwana Spika, nitakukumbusha 2003. Raphael Tuju alipata ajali ya ndege hapa Busia. Akavunjika mifupa 18.
Iligoma juu.
Wenzake walikufa watatu, akaponea. Raphael Tuju mmoja huyu alipata ajali wakati alikuwa anaenda kuzika Moi pale Kabete. Yule driver wa matatu alikufa. Raphael Tuju akaponea na akavunjika mifupa 12 Bwana Spika. Mtu ambaye amevunjika mwili kwa na mifupa mingi Bwana Spika.
Hii mfupa ishi
Unajua sasa wewe hukwenda shule sasa.
12 plus 11, 20 something.
Hey, 20 something. Raphael Tuju ni mtu tu ambaye anajishikilia hivi. Unaona?
Akona mifupa 100.
Hana huyu jamaa hana mifupa kwa mwili.
Akona mifupa 1000.
Mifupa zote zimevunjika. Na mnajua vizuri mbona mnamhandle namna hivyo? Eh?
Order, order, order.
Bwana Spika, hii serikali ikitaka bibi yako itakuja kutuma maskari wa kuhangaisha.
Sasa
Ikitaka shamba yako itatuma maskari wa kuhangaisha. Ikitaka gold yako, dhahabu yako itatuma askari wa kuhangaisha. Sisi tutahangaishwa mpaka lini kama Tuju na hiyo pesa yake yote anahangaishwa hivyo? Bwana Spika, mimi na wewe na huyu Mkenya mwenye hana lolote atahangaishwa namna gani?
mimi ni mtu wa one time, si mbona nikombanisha?
sasa ni okay,
Mimi nataka
Ulikuwa unasema nini?
bwana Prime Minister amesema eti Tuju pia amevunjika. Amevunjika sasa ngapi?
Zote huyu jamaa mara 18.
Juu mnasema mara ya kwanza alivunjika 12, mara ya pili 11.
18.
Sasa saa hii polisi wamevunja mifupa ngapi?
38.
Ndio tunataka tujue.
Na huyu polisi ana harass Tuju, huna hata 20 kwa mfuko. Unavunja bilionea.
Mimi nilikuwa nasema mambo na ukabila ya Gachagua. Mimi Rigathi Gachagua ni mkabila pamoja na William Ruto.
Wote.
Hao watu wameshikana, wametengana, wakuja watufanye vile Uhuru Kenyatta alitufanya akiwa na Ruto.
Na nimekora wote.
Wakajifanya kwamba wametengana, hawaelewani, wamekosana, ndio Ruto apenye. Hiyo ndio mchezo Ruto atatufanyia na Gachagua. Kwamba Gachagua atoke kwa sababu hiyo serikali ilikuwa imeenda. Hiyo serikali ilikuwa imeenda nyumbani. Ikawa huyu arudi nje ajifanye ako na vijana. Na sisi hatutakubali. Ukabila ya Gachagua na Ruto nyumbani.
Wote.
Rigathi Gachagua ni mtu mbaya kabisa akiwa na Ruto.
Sana.
Anajifanya ako mzuri nje, vile Ruto alijifanya ako mzuri, Uhuru ndani, Ruto nje.
Tena ni mchawi.
Sasa mnataka kutuambia eti Gachagua nje, Ruto ndani.
Kwa nini?
Mimi hamtanifunika tena.
Hata mimi.
Funikeni Shiracko pamoja na Orata, lakini mimi nimesema hiyo mchezo sikomo, Rigathi na Ruto nyumbani.
Hakuna. Na Ruto nyumbani.
Wote.
Two term.
Tutamgani?
Two term.
Wewe okay. Okay, orata.
Ruto tosha, two term.
Akunako huyu mtu ataenda nyumbani mapema sana. Saa 12 tuko tushamuondoa tia.
Alafu mweke nani?
Tutaweka tutachagua tu.
Nani?
Tunamjua mwenyewe, tuweze kuambia. Utaenda kumwambia toka kwa hiyo kiti. Au mtongea Ruto mwende muue. Huyo mtu mapema sana aende nyumbani. Sisi kama mimi kama mbunge wa Kakamega hapa, Bishop akana ananifuata, hata Bishop yeye nyumbani. Kina baraza nyumbani.
Na ikifika 2027 mwezi wa 8 tarehe 7, vijana wote kwa baa ni mizinga.
Wakina nani nyumbani. Hata mwana, kila mtu aende nyumbani. Hiyo takataka zote tufagie kwanza.
Mizinga, mizinga asubuhi.
Mimi nataka kusimama kiti hapa.
Nabira.
Hey, President malizia, twende.
Alabira.
Mimi namalizia hivi.
Mzee nyakumala. Mzee nyakubola.
Au mzee azungumze neno alafu mimi nimalizie.
Mzee kwenda kuongea kumalizia.
Mzee bolako.
Hey, President, waje nifunge.
Mimi namrudia Bwana Ruto, namwambia hivi kitu kidogo.
Ruto two term.
Kama
Hayo yote yameongea katika bunge la wananchi hapa Kakamega. Yangu ni kukuambia kwamba Bwana Ruto, wewe ni baba wa Kenya nzima, tunakuangalia wewe. Usiweke chuki na wapinzani. That is democracy. Wewe you are learned person, umemsomi, una uzungu mwingi, unaongea uzungu mwingi kabisa bana, hata kushinda wazungu. Lakini nakwambia ya kwamba uwe neutral, neutral. Don't ukiwekwa kidole cha macho wewe funga macho. Wewe pigania tu maendeleo ufanye, lakini sio kutusi wapinzani na kudharau wapinzani. Mkikuyu ni Mkenya, Mgiriama ni Mkenya, Mbukusu ni Mkenya, Mbaluya ni Mkenya, Mkamba ni Mkenya. So wewe ni baba wa watu wote. I'm advising you still, my dear president. Wewe be careful with this politics, kwa sababu una ukabila mwingi kabisa ambao unataka kutuonyesha sa Kenya. Ukisema kwamba unapigana na upinzani bana, you are dividing Kenya. Kenya is going to divide. Hata wabunge wenyewe. Alafu pesa umeziachilia huko juu kwa watu matai juu juu, hazishuki kwa wananchi. Wananchi wanakufa na njaa. Hata sasa hivi tunaenda kukulala na njaa. Wewe huku unakula machopochopo, eh? Wananchi hujua wanakula nini hapa? Mpaka dakika sasa, well, you are just after the gold mines, wealthy of the Kenyans. What will Kenyans get? Those money, where do you take them? That's the fact I'm advising you, Bwana Ruto. You have to be careful as a president. I'm advising you as an old man, and if you don't take my old man, I am poor here. I have nothing. I have no business. I'm dying poverty, 74 years. I've got nothing. But your advisors, I'm telling you, they are very, very bad people. They're misleading you. People are being dying howly. Your government is still quiet. Our children are being killed, Kericho, we don't know where, Shakahola. The government still, we have no clue. Mackenzie is still in the prison up to now. No fact, we don't know what is happening. Now you as a president, you have to be neutral. I'm advice. It's just an advice I'm asking you. If you won't take my word as an old man, I don't give a damn. I know that I've just told you something good. Take care. Talk good words to people, even if you are being abused. Don't try to return back words. You as a good president, you're a father of the nation.
Thank you.
You're a father of everybody. God damn. I'm telling you the wise, I'm very bitter about Kenya because I know utawala wa Kenyatta, I've been utawala wa Moi, I've been utawala of Kibaki, I've been utawala of you with Uhuru, I've been utawala of yours, bitch. But now you are misleading the Kenyans.
Thank you, mzee. Order.
Thank you very much.
Thank you.
That's my and mkutano wa kesho na assist NDC, don't bring tear gas to Sifuna meeting.
Thank you.
Because it's a parallel meeting, and the court will take over.
Thank you.
Election will be done. Oburu to stand this side, and also Sifuna to stand this side. If the Oburu wins, okay. If Sifuna wins, chungwa moja. Go ahead, stand up present you as ODM. Gladys Wanga, I'm warning you. Take care.
Thank you.
Thank you, mzee.
Asante.
Thank you, mzee.
Khemalekho.
Umala.
Khemalile mwisho.
Mbona kumsha
Ese no mwisho.
Mulizani leo mwisho buli muntu.
Mimi nataka kumalizia hivi Bwana Spika. Tuko na shida ya usalama hapa Kakamega, tuko na shida ya usalama Kenya mzima. Hapa Kakamega watu wanauliwa, wanatupwa kwenye mitaro, watu wanauliwa, wanatupwa kwenye misitu. Hakuna magari za kutosha, hakuna askari wa kutosha. Na mimi nataka kuuliza William Samoei Ruto, zile Land Cruiser mbili ambazo zimesimama pale Dari kule Karen, Tunajua vizuri kuwa askari na Land Cruiser zinafaa kulinda mali ya umma, zinafaa kulinda wananchi. Mimi nauliza, Dari ni mali ya umma? Zile Land Cruiser, wale askari ambao wako pale Dari wanalinda mali ya nani? Na wamekuwa instructed na nani? Muondoe zile Land Cruiser zikuje hapa Kakamega zikafanye patrol, zishike wezi wa ng'ombe, zishike wezi wa mabunduki, zishike wale watu ambao wanaua maskari kwenye police stations. Dari ni state law.
Mwisho kabisa.
Sasa Nairobi.
Dari nishi.
Vyote vya Tuju. Bwana ni state law.
Oh.
Eh? Sasa Land Cruiser zitaru.
Hiyo tatu.
Ni tatu, wananiambia ni tatu.
3.
Wanipe moja nitembelee.
La mwisho, nataka kuuliza serikali ya nchi ya Kenya. Kwani huyu jamaa anaitwa Mackenzie hajakufa? Mbona msiue huyu jamaa? Mtu ameua miili elfu mia ngapi? Mnataka kumuuliza nini mahakamani?
Eti mnataka ushahidi gani?
Mnataka ushahidi gani? Mimi nashangaa na serikali yetu ya Kenya. Evidence ziko, miili ziko. Kufunga huyu jamaa hamjamfunga, kumuua hamjamuua. Which evidence do you need? Kwa huyu muuaji anaitwa Mackenzie. Nikiongezea kwa la mwisho ambalo mheshimiwa amesema, zile magari ambazo zimesimama pale Dari kwa ile hoteli ya mheshimiwa Tuju, tunaomba gari moja tufanyie patrol hapa Kakamega.
Kama wanabunge.
Kama wanabunge, tunaomba Mheshimiwa William Samoei Ruto utupe gari moja ya polisi yenye imesimama kwa hoteli ya Tuju ikuje hapa. Sisi tunataka kutumia hiyo gari kufanya patrol hapa Kakamega town na Kakamega kwa ujumla. Thank you.
La mwisho, mmesema hapa eti Rais Ruto akitukanwa anyamaze tu. Sheria inapinga kila mtu kutusi mtu. Haiwezekani tu wapinzani kwa sababu ni wapinzani eti watusi tu mtu. Hapana. Hivi is a game of politics. Naomba mkienda mpira kwa uwanja, huyu anapiga, huyu anapiga. Arsenal wamekutana Manchester. Mnataka tu Arsenal ipige mpira, Arsenal Manchester ikishika eti red card.
Wanaacha.
Haiwezekani bwana. Ruto kama Gachagua anakutusi, tusi yeye.
Wewe tusi.
Akikusamba kofi, piga yeye risasi.
Samba yeye.
Hawezi kuwa tu eti kwa sababu eti wewe ni rais, eti unity, eti sijui form of what, eti symbol of unity. Mtu akikushika kwa macho ukiacha sitatoboka jameni. Mnasema hii imani la mtu. Wewe usinyamaze bwana.
Na hii cyber crime nayo iko wapi bwana Spika? Kwa sababu
Hakuna cybercrime ni ya watu maskini. Watu wenye hawana pesa. Si ya watu kama Gachagua. Si ya watu kama kina Mithika Linturi.
Kweli cyber crime hapana itsire.
Eh?
Abwene hapo cyber crime hatuzungumzi. Ha?
Cybercrime ni ya watu ambao ni wa students wa universities na majenzi ambao hawana pesa, wako unemployed, hawana chochote,
Na sisi.
Na sisi
hawana 20 bob kwa mfuko kama mimi. Hiyo ndio cybercrime inafanya kazi. So Mheshimiwa Rais, keep up. Make sure vile unajua Eugene Wamalwa hana bibi, na vile vile unajua mama Martha Karua hana bwana. Fanya mpango tukuje Nairobi pale ile nini unajenga inaitwaje?
Talanta.
Not Talanta, ile ya mikutano Bomas of Kenya. Tufanye harusi hapo ya Eugene Wamalwa akioa Martha Karua.
Harusi ya kitaifa.
Harusi ya kitaifa. Thank you very much.
Asante.
Asanteni sana watu wetu.
Mare baba.